لبيك اللهم لبيك.
Nguzo ya kwanza tumesema ni al-ihram. Ma maana al-ihram? Ni nini maana ya kuhirimia? Baadhi yetu waona al-ihram ni kule mtu kuvaa nguo ya ihram, akavaa zile shuka mbili, moja chini moja juu, ndiyo al-ihram. Lakini la, maana ya al-ihram ni niyatu dukhuli fi nusuk, ni mtu kutia nia ya kuingia katika ibada za haji. Inda almiqat, tena nia hii akaitia almiqat, katika miqat. Na almiqat ni mufradu ya almawaqit, na almawaqit zimegawanyika sampuli mbili. Kuna almawaqitu zamaniya na almawaqitu almakaniya. Almawaqitu zamaniya ni miezi ambayo yatakiwa yule mwenye kuhiji atie nia ya kwenda kuhiji katika miezi kama hiyo, na miezi yenyewe ni mitatu: Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja. Hii ndio miezi mitatu ambayo tumetakiwa au ametakiwa yule ambaye ana azma ya kwenda kuhiji basi atie nia, ahirimie. Na maana kuhirimia ni kutia nia, ahirimie katika miezi kama hii. Na wengine wakatuambia miezi ya kuhirimia ni Shawwal wa Dhulqa'da wal ashru al-ula min Dhulhijja. Na kwa mantiki haya ni kuwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kutia nia nje ya miezi hii mitatu, akatia nia labda katika mwezi wa Ramadhani au akahirimia katika miezi mingine ambayo si katika miezi hii mitatu, basi bila shaka hija yake haitoswihi. Ama almawaqitu almakaniya ni zile sehemu ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataka watu wakifika katika sehemu hizo ndio wao watie nia za kwenda kuitekeleza amali hii tukufu. Na sehemu ya kwanza ni Dhulhulaifa. Kwa hivi sasa yajulikana sehemu hii kwa jina la Abyaru Ali. Sehemu hii wamewekewa watu wa Madina, wakitaka kwenda kuhiji, basi wakifika katika sehemu hii, kabla hawajafika katika mji mtakatifu wa Maka, wametakiwa wawe ni wenye kuhirimia. Na sehemu kama hii umbali wake baina yake na baina ya Makkatul Mukarrama ni umbali wa kilomita 420. Sehemu ya pili ni Al-Juhfa. Sehemu hii iko karibu na Rabu, na sehemu hii wamewekewa watu wa Sham na watu wa Masri na watu wa Maghrib. Na umbali wa sehemu hii mpaka Makkatul Mukarrama ni umbali wa kilomita 186. Sehemu ya tatu ni ya Lamlam ambayo yajulikana kwa jina lingine As-Saadia, na sehemu kama hii wamewekewa watu wa Yemen. Na umbali wa sehemu hii mpaka kufika katika Al-Ka'batul Mukarrama ni umbali wa kilomita 120. Na sana sana sisi watu wa Kenya na watu wa Tanzania na watu wa Afrika kwa jumla, sana sana sisi usafiri wetu huwa unapita katika sehemu kama hii. Kwa hivyo hali kadhalika huwa tumewajibika na sisi pia tuwe ni wenye kuhirimia katika sehemu kama hii, kwa vile kuwa tumepita katika eneo la Yaman. Ama wale wa Kenya pamoja na mahujaji wa kutoka Afrika ambao hawakupitia katika eneo la Yaman, bali wakawa wao wamepitia katika eneo la Madina, basi bila shaka wao watahirimia ile sehemu ambayo watahirimia watu wa Madina, ambao sehemu yenyewe kama tulivyoeleza ni Dhulhulaifa au Abyaru Ali, kwa sababu wao wamepita katika eneo la Madina na watu wa Madina wao wanahirimia katika eneo la Dhulhulaifa ama Abyaru Ali. Na sehemu ya nne ambayo tumetakiwa kuhirimia tukifika katika sehemu kama hiyo ni Qarnul Manazil. Sehemu kama hii wamewekewa watu wa Najd na watu wa Taif, na kila yule ambaye atapitia katika eneo kama hili. Na eneo lingine ni Dhatu Irq, na sehemu kama hii wamewekewa watu wa Iraq na watu wa Iran na wale ambao wako karibu na eneo kama hili. Limeachana na mji wa Makka kwa umbali wa kilomita 100.
Haya ndiyo maeneo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataka watu wakifika katika maeneo kama haya, wakipita katika maeneo kama haya, wawe ni wenye kuhirimia, bimaana kutia nia ya kuingia katika amal hii tukufu ya haji. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma asema, waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliwekea mahali pa kuhirimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li ahli almadina, watu wa Madina, Dhul Hulaifa, hapo Dhul Hulaifa, wa li ahli Sham, na watu wa Sham, Aljuhfa, hapo Juhfa, wa li ahli Najd, na watu wa Najd, Qarna almanazil, hapo Qarnul Manazil, wa li ahli alyaman, na watu wa Yaman, Yalamlam, amewekea hapo Yalamlam. Hunna lahunna, sehemu hizo zao wao hao. Waliman ata alaihinna, na kwa yoyote ambaye amekuja kwenye sehemu kama hizo, min ghairihinna, kwa wasiokuwa watu wa sehemu hizo. Mimman arada alhajja, kwa yoyote yule ambaye ataka kufanya amali ya hija, awil umda, au kufanya amali ya umra. Waman kana duna dhalika, na yule ambaye yuko chini ya maeneo kama hayo, bimaana yuko karibu na eneo la Makka, famin haithu anshaa, basi yeye atahirimia sehemu ile ambayo yuko ndani yake, hatorudi nyuma, hatorudi kwenda katika maeneo yale ambayo yametajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta ahlul Makka, mpaka watu wa Makka, min Makka, pia nao watahirimia pale pale katika mji wa Makka, hawatorudi katika maeneo au hawatoenda katika yale maeneo ambayo yametajwa na Bwana Mtume Muhammad hapo nyuma. Walhadithu rawahu al-Imamu al-Bukhari.